Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Marekani aendelea na mipango yake ya kubadili sera na sheria zilizowekwa wakati wa utawala wa Trump. Ripoti ya kijasusi ya Marekani inayotarajiwa kutolewa leo yagundua mwana mfalme wa Saudi Arabia kuwa aliidhinisha mauaji ya Jamal Khashoggi. Aliyekuwa balozi wa Italia nchini DRC azikwa leo Rome baada ya kuuawa Jumatatu. Haujambo, hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Hapa studio si mwingine ni mimi Mary Mgawe, utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Kaa tayari kabisa kupata habari za kitaifa, kimataifa na burudani. Na hivi leo taarifa zetu zinaanzia hapa Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden akiwa anaendelea na mipango yake ya kubadili sera za sheria zilizowekwa wakati wa utawala wa Trump, Jumatano alisaini amri ya kiutendaji kuhusu uhamiaji. Amri hiyo inaondoa marufuku ya muda iliyowekwa ya utoaji viza za uhamiaji wakati wa janga la corona. Kujua mengi zaidi, nampisha mwenzangu Abdu Shakur Abud anayefuatilia taarifa hii kwa kina.
Uamuzi huo mpya unawaruhusu wahamiaji kuingia Marekani waliokwama kule Mexico baada ya rais wa zamani kupiga marufuku kwa hoja kwamba inachukuliwa kwa maslahi mazuri ya uchumi mnamo miezi ya mwanzo ya janga la corona. Katika uamuzi wake, Biden anaeleza kwamba amri ya Trump haikuwa inalinda maslahi ya Marekani. Kinyume chake, inadhuru watu waliochaguliwa kupata fursa ya kuomba kupata kibali cha uhamiaji na hata wale ambao wamepokea viza za uhamiaji kupitia bahati nasibu kwa mwaka 2020. Viza hiyo ya bahati nasibu hutolewa hasa kwa baadhi ya nchi ambazo kawaida hazina wahamiaji wengi hapa Marekani. Msemaji wa Ikulu Jen Psaki hapo jana alijaribu kutenganisha sera za hivi sasa na zile za enzi ya Trump, hasa juhudi za utawala wa Trump za kukabiliana na kuingia kwa wingi wahamiaji watoto bila wazazi wao.
We have a number of unaccompanied minors, children who are coming into the country without their families.
Tuna idadi fulani ya watoto wasiofuatana na wazazi wao wanaoingia hapa nchini.
What we are not doing, what the last administration did, was separate those kids, rip them from the arms of their parents at the border.
Kile tusichofanya sisi ni kile utawala uliopita kilichofanya, kuwapokonya watoto kutoka mikono ya wazazi wao.
We are not doing that. That is immoral, and that is not the approach of this administration.
Hiyo ni ukosefu wa maadili na si mwelekeo wetu.
These kids, we have a couple of options.
Tunaweza kuwarudisha, lakini pia hatufanyi hivyo, maana tunaweza kuwaweka katika hali ya hatari zaidi.
We can send them back home and do a dangerous journey back. We are not doing that either.
Juhudi hizi zote za Biden ni katika kutekeleza ahadi alizotoa wakati wa kampeni kwamba atasitisha sera za Trump za uhamiaji ambazo Trump mwenyewe alisema kuwa ni muhimu kuzuia kuongezeka kwa wanaotafuta hifadhi pale idadi ilifikia ya juu kabisa mwaka 2019. Utawala wa Biden unataka kuleta mabadiliko jumla katika uhamiaji wa hapa nchini na unasema unatayarisha mswada wa sheria kufikisha bungeni juu ya swala hilo. Wanaharakati wa uhamiaji wamepongeza hatua zinazochukuliwa hadi hivi sasa. Dulce Garcia, mwanaharakati, akizungumza akiwa kwenye mpaka kati ya Mexico na Marekani juu ya amri iliyotolewa jana na Rais Biden, anasema ni mabadiliko muhimu yanayofanyika.
Talking about families, very vulnerable families that are fleeing from sometimes their own government, from torture.
Hapa tunazungumzia familia, familia zinazoishi katika hali ya hatari.
They are survivors of torture.
Wanakimbia na wakati mwingine wanakimbia kutoka mateso yanayofanywa na serikali zao wenyewe.
Some are fleeing domestic violence. And so to have people processed, even if it's only 25, it's a huge step in the right
Ni waathiriwa wa mateso. Baadhi wanakimbia kutoka ghasia za nyumbani, na hivyo kuwaruhusu watu kuingia hata ikiwa ni 25, hii ni hatua kubwa kuelekea njia iliyo sahihi.
Garcia anasema moja kati ya mambo mazuri kwenye mswada wa Biden ni kuondolewa neno la mhamiaji haramu na kuwachukulia wahamiaji kuwa ni binadamu wanaotafuta maisha bora kama watu wengine wote. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Wakati hayo yanaendelea, tukiwa bado tuko Marekani, ripoti ya kina ya kijasusi ya Marekani inayotarajiwa kutolewa Alhamisi imegundua kwamba mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman aliidhinisha mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi mwaka 2018. Maafisa wanne wa Marekani wanaojua suala hilo wamesema. Maafisa hao wamesema ripoti hiyo ambayo CIA ilikuwa ndio mchangiaji mkubwa imeonyesha kuwa mwanamfalme alipitisha na pengine aliamuru mauaji ya Khashoggi ambaye makala zake katika gazeti la Washington Post zilikuwa zinamkosoa vikali sera za mwanamfalme.
Rais wa Marekani Joe Biden, Mdemokrat aliyerithi kiti cha Mrepublican Donald Trump wiki 5 zilizopita, aliwaambia waandishi wa habari Jumatano kwamba amesoma ripoti hiyo na anatarajiwa kuzungumza hivi karibuni kwa njia ya simu na Mfalme Salman wa Saudi Arabia mwenye umri wa miaka 85, baba yake na mwanamfalme Mohammed bin Salman. Kutolewa ripoti hiyo ni sehemu ya sera za Rais Biden na kutaka kuimarisha uhusiano wa Riyadh baada ya miaka 5 ya utawala wa Trump ambao uliruhusu taifa hilo la Kiarabu ambalo ni mzalishaji mkubwa wa mafuta kukiuka haki za binadamu kuingilia kati katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Yemen. Katika habari nyingine, mazishi ya kitaifa ya aliyekuwa balozi wa Italia nchini DRC yamefanyika leo mjini Rome. Luca Attanasio na mlinzi wake Vittorio Iacovacci sambamba na dereva wa raia wa Kongo Mustafa Milambo waliuawa Jumatatu wakati ujumbe wa Umoja wa Mataifa ulipovamiwa na waasi katika eneo tete mashariki mwa Kongo. Waziri Mkuu mpya wa Italia Mario Draghi alikuwa miongoni mwa waombolezaji katika ibada ya mazishi iliyofanyika kwenye kanisa la Santa Maria degli Angeli. Serikali ya Kongo imeshutumu kundi la waasi la Wahutu la FDLR kuhusika katika mauaji hayo. Waasi hata hivyo wamekanusha shutuma hizo. Tukitoka katika taarifa hiyo ya kusikitisha ni kwamba serikali ya Kongo imetangaza kuwekeza shilingi bilioni 1.3 katika uchumi wa vijana nchini humo kuwasaidia kujiinua katika ujasiriamali na kupanua uwezo wao na vile vile kuboresha mazingira ya kufanyia biashara. Rais wa taifa hilo Uhuru Kenyatta amesema mapendekezo yaliyopo kwenye mswada wa marekebisho ya katiba kuwapa msamaha wa miaka 7 kutolipia kodi biashara zao yanawafaa zaidi. Kennedy Wandera anatufafanulia zaidi.
Jumatano wiki hii mamia ya vijana kote nchini Kenya wamekongamana jijini Nairobi katika hafla ya kuwatuza washindi 150 wa shindano la Mbele na Biz, shindano ambalo ni la vijana wajasiriamali. Katika hafla hii pamezinduliwa awamu ya tatu ya mpango mkakati wa pochi la maendeleo ya kibiashara kwa vijana kote nchini Kenya kati ya mwaka 2020 mwaka 2024. Ushindani huu wa kibiashara ni sehemu ya mradi unaofadhiliwa na kutekelezwa kwa ubia na serikali ya Kenya na Benki ya Dunia kwa kusudi la kutoa ajira kwa vijana nchini Kenya na pia kuwapa fursa ya kunawiri katika mawanda mbalimbali ya uchumi wa nchi kwa kupanua biashara zilizopo na zinazoongozwa na vijana.
Nashukuru serikali ya Uhuru sana sababu ilifanya nitoke kuwa house girl nikakuwa boss lady. Asanteni.
Serikali ya Kenya na Benki ya Dunia zinaeleza kuwa vijana watapokea ufadhili wa ruzuku kuendesha biashara zao na vile vile kupata mafunzo bunifu yafaayo kuziendesha biashara hizo. Kwa mujibu wa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, washindi 750 kati ya vijana 11,737 walioshiriki katika shindano hili wamepata ruzuku. 250 kati ya hawa wamepata ruzuku ya shilingi bilioni 3.6 huku wengine 500 wakipokea ruzuku ya shilingi 900,000 kila mmoja. Kenyatta akisema huu ni mkakati bora wa kushughulikia swala la ukosefu wa ajira katika taifa lililo na asilimia kubwa mno ya vijana.
Wenzetu, mjue kujisaidia na mjue kusimamia haki zenu, sio kudanganywa na kupatiwa na kutupiwa. Anyway, wacha niwache hiyo.
Rais Kenyatta anasema kuwa mpango huu wa vijana kupitia ujasiriamali hadi sasa umewahusisha vijana milioni 2 na kuwapa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 13.5.
Sasa vijana, mkiambiwa BBI ni ya Uhuru, hii pesa mnataka ikae kwa mifuko yenu ama mnataka KRA ichukue? Mnataka gani? Iingie kwa mifuko? Na ndio kama huyo msichana ametuambia hapa, muweze kuandika vijana wenzanu na hawa pia waweze kujisimamia na kusimamia familia zao, au ni namna gani? Si ni hivyo?
Kwa muda sasa vijana nchini Kenya ambao ndio nguvu kazi ya taifa wamekuwa wakikabiliwa na changamoto za uhaba wa ajira, lakini Kenyatta anaeleza kuwa serikali yake itaendelea kutekeleza sera na mikakati ya kuwainua kifedha katika shughuli zao za ujasiriamali. Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Safi Wandera, lakini kumradhi, hapo mwanzo wa taarifa hii nilisema serikali ya Kongo. Hapana, ni serikali ya Kenya imetangaza kuwekeza shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya miradi ya vijana nchini humo.
Kenya imekataa kutoa idhini kwa wanariadha wake kushiriki katika mbio za marathon za Kilimanjaro nchini Tanzania kutokana na wasiwasi wa janga la ugonjwa wa COVID-19. Mashindano hayo yanayotambuliwa na shirikisho la kimataifa la riadha IAAF yatafanyika Jumapili asubuhi kwenye mlima Kilimanjaro, mlima mkuu wa Afrika. Katika taarifa, shirika la riadha la Kenya limewahimiza wanariadha wote wasisafiri hadi Tanzania kushiriki kwenye mashindano hayo. Wanariadha wa Kenya wamekuwa wakishinda kwenye mashindano yaliyopita. Shirika la Afya Duniani mapema wiki hii lilihimiza Tanzania kuanza kuripoti watu wanaoambukizwa na virusi vya korona na kulipatia shirika hilo takwimu zake. Msemaji wa Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, George Charamba, amesema kwamba nchi hiyo itanunua dozi milioni 1.200,000 zaidi za chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kutoka China kwa bei nafuu baada ya Beijing kukubali kutoa dozi 200,000 zaidi za bure. Zimbabwe ilianza kampeni ya kuwachanja watu dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 wiki iliyopita baada ya kupokea msaada wa dozi 200,000 kutoka kwa kampuni ya dawa ya China ya Sinopharm. Serikali ya Harare imeanza mpango wake wa kuwapa chanjo kwanza wafanyakazi wa afya, wanajeshi na waandishi wa habari. Balozi wa China Guo Shaochun amesema kupitia taarifa hii leo kwamba nchi yake imeamua kuongeza maradufu msaada wake wa chanjo kufikia 400,000 kama sehemu kutokana na ushirikiano wa karibu na umoja na Zimbabwe. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umesema Zimbabwe itapokea dozi milioni 1.100,000 za chanjo chini ya mpango wa COVAX unaosimamiwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Na kampuni ya DX Open Network inayofanya utafiti wa masuala ya usalama yenye makazi yake Uingereza inasema imegundua kuna nyumba na majengo karibu 500 yaliyotiwa moto kwa makusudi kwenye mji wa Gijet katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia wiki iliyopita. Hiyo ni kulingana na picha za satellite zilizopewa shirika la habari la Reuters na DX Open. Kampuni hiyo ambayo huchunguza picha za satellite kutoka mashirika mbalimbali inasema mji huo uko karibu kilomita 35 kusini magharibi mwa mji mkuu wa Tigray, Mekele. Waziri Mkuu Abiy Ahmed alitangaza ushindi dhidi ya kundi la uasi katika jimbo hilo la TPLF mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka uliopita baada ya wapiganaji wake kuondoka kwenye mji huo mkuu wa jimbo na miji mingine. Hata hivyo, mapigano ya hapa na pale yanaendelea katika baadhi ya sehemu za Tigray kulingana na wakazi na Umoja wa Mataifa. Kampuni ya Marekani ya Moderna inayotengeneza chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 imesema kwamba iko tayari kufanya majaribio ya chanjo iliyoongezwa nguvu kupambana na virusi vipya vya korona vilivyogunduliwa kwanza huko Afrika Kusini. Utafiti wa awali unaonyesha kwamba chanjo yake ya kwanza iliyokwisha idhinishwa na Marekani na Umoja wa Ulaya haina nguvu za kutosha kupambana na aina mpya ya virusi vilivyogunduliwa hivi sasa katika takriban nchi 40. Kampuni hiyo inasema iko tayari kufanya majaribio kwa binadamu kwa kutumia mikakati mbalimbali kuona ni ipi ina kinga nzuri zaidi. Moderna inasema majaribio hayo yatafuatilia pia jinsi kinga za mwili za watu waliokwisha chanjwa zinavyokabiliana na chanjo za awali pamoja na wale wanaopewa chanjo mpya.
Ilikuwa ni mfululizo wa habari mbalimbali kutoka kwingineko ulimwenguni. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Ni kudokeze tu kidogo tu, katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na yale masuala ya burudani, lakini kwa wale wapenzi wa burudani leo si kitu kingine, ni masuala ya fasheni. Basi usiache kutuangalia, na pia unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule kuna taarifa nyingi. Kuna taarifa vile vile za masuala ya Washington Bureau, lakini vile vile Zulia Jekundu na masuala mengine mengine kwa ajili ya radio na televisheni. Tutarejea baada ya muda mfupi.
La VOA.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ni sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, ambapo habari kubwa tulizokuletea hivi leo ni pamoja na kubadilishwa amri ya kiutendaji ya kuondoa marufuku ya muda ya viza ya uhamiaji wakati wa janga la corona. Lakini ripoti ya kijasusi ya Marekani inayotarajiwa kutolewa leo kuhusu mauaji ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi mwaka 2016. Na vilevile kuzikwa kwa aliyekuwa balozi wa Italia nchini DRC katika mji wa Rome. Tunaanza sehemu yetu ya pili kwa taarifa hii kwamba watetezi wa haki za watoto nchini Nigeria wanasema kuwa maelfu ya watoto kaskazini mwa taifa hilo wameachwa yatima kutokana na mashambulizi ya wanamgambo wa kundi la kigaidi la Boko Haram. Mwandishi wa VOA Haruna Shehu anatuarifu zaidi katika taarifa hii inayoelezwa hapa na Harrison Kamau.
Ni asubuhi ya Jumatatu kwenye jimbo la kaskazini magharibi mwa Nigeria la Sokoto. Hawa Kyari mwenye umri wa miaka 13 pamoja na mdogo wake Mohamed wanajiandaa kwenda katika shule ya UK Jarma. Kuna vijana wengine takriban 160, wengi wao wanatokea kwenye majimbo ya kaskazini mashariki mwa Borno na Yobe pamoja na Sokoto, na waliletwa hapa ili kupata msaada baada ya wazazi wao kuuawa na wanamgambo wa Boko Haram. Vijana hao ni kati ya umri wa miaka 6 na 15, wengi wao waliwachwa na wazazi wao baada ya kufariki. Baadhi yao wana kumbukumbu ya ghasia zilizowakumba.
Na da matanni guda biyu.
Baba yangu na mama yangu wa kambo walikuwa ndani ya nyumba pale ambapo mtu alimuomba baba yangu kutoka nje mara moja. Mara baada ya kutoka nje alipigwa risasi. Nilipelekwa kwa mama yangu lakini na yeye kafa baada ya muda mfupi. Mama yangu pia alifariki baada ya siku chache kutoka na mshtuko wa moyo.
Ibrahim Ismail kutoka mji mkuu wa jimbo la Borno wa Maiduguri anasema kuwa alishuhudia mauaji ya baba yake.
Mun taho tare da shi daga gurin kasuwa.
Tulikuwa tunarejea nyumbani kutoka sokoni ambapo watu tuliokutana nao walitushauri turudi tulikotoka kwa kuwa wapiganaji wa Boko Haram walikuwa wanaua watu kwenye kijiji chetu. Hata hivyo, muda sio mrefu walimfikia baba yangu na kumuua, huku nami nikiangua kilio. Natamani kuwa mwanajeshi baadaye maishani ili nilipize kisasi kifo cha baba yangu.
Maafisa wa jimbo la Borno wanasema kuwa tangu kuibuka kwa Boko Haram mwaka 2009, kundi hilo limesababisha maelfu ya watoto yatima baada ya kuwa wazazi wao kaskazini mwa Nigeria. Lucy Yunana ambaye ni mwanaharakati wa haki za wanawake na vijana kwenye jimbo hilo anasema kuwa wanamgambo wa Kiislamu wameathiri maisha ya watoto hao kwa zaidi ya njia moja.
They were used either as soldiers and then informants, and they are the ones that Boko Haram used them, which is against the United Nations principle.
Walitumika kama wapiganaji au majasusi, swala ambalo ni kinyume cha sheria za Umoja wa Mataifa.
Bila kupata misaada ya kijamii, watoto hao wanalazimika kutafuta chakula, anasema Yunana.
Most of them, you see them hovering around begging, and this is not a very good omen to the society itself.
Mara nyingi utawaona kwenye mitaa wakiomba chakula, na kwa kweli siyo picha nzuri katika jamii.
Baada ya Hawa na Mohamed kupoteza wazazi wao mwaka wa 2015, nyanya yao anaishi kwenye mji wa Maiduguri alifanywa mwangalizi wao licha ya uwezo wake mdogo wa kuwapatia elimu. Ili kusaidia watoto wenye shida, mfanyabiashara na mhisani Umarun Kwabo alifungua shule ya Jarma Academy mwaka wa 2018.
Walikuwa hawapatiwi msaada wanaohitaji, na kwa kuwa mimi nilijaliwa kuwa na uwezo, niliamua kuwasaidia. Ninajua kuwa Mola atatujalia mema kwa kutenda wema.
Shule hiyo hutoa chakula, makazi, chakula, mavazi, huduma za afya pamoja na masomo ya dini na ya kawaida yanayoendana na mtaala wa kitaifa. Shule ya Jarma ambayo pia hupokea misaada kutoka kwa watu binafsi, makundi pamoja na serikali za mitaa, mwanzoni ililenga kuwasaidia wanafunzi hadi wamalize masomo ya sekondari. Sasa Kwabo ameamua kuwasomesha hadi chuo kikuu kutokana na mapato ya nyumba anazokodisha. Hawa na Mohamed wanasema kuwa Jarma ni zaidi ya shule kwao. Wanasema kuwa kwao ni kama nyumbani na kwamba wanafurahia kupata masomo ya kawaida pamoja na ya kidini.
Wanasema kuwa wameona upendo mkubwa huku wakichinjiwa ng'ombe kila mwezi. Hata hivyo, kuna maelfu ya watoto yatima wanaoishi kwenye mitaa ya miji kaskazini mwa Nigeria. Kwabo anasema kuwa wanatumai kuwa shule itakuwa mfano mwema kwa wengine wanaopenda kutoa misaada. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Taarifa ya kusikitisha, lakini pia ni kumpongeza tu mfanyabiashara Umarun Kwabo ambaye ameanzisha shule hiyo kwa ajili ya kuwasaidia watoto maelfu ya yatima waliosababishwa kuwa yatima kutokana na uasi wa Boko Haram nchini Nigeria. Basi tutoke huko tuelekee kwenye taarifa nyingine. Wasimamizi wa dawa Marekani wamegundua kwamba chanjo ya sindano ya Johnson Johnson kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya korona ni salama na yenye ufanisi. Hii inafungua njia kwa chanjo hii kuwa ya tatu kupitishwa Marekani, ikiwezekana katika siku chache zijazo. Chanjo hiyo itakuwa na gharama nafuu na mbadala wa chanjo ya Pfizer na Moderna. Inaweza kuhifadhiwa katika jokofu badala ya friza. Majaribio ya chanjo hii yameonyesha kuwa inazuia ugonjwa kwa asilimia 66 wakati ilipotumika katika kesi za kiwango cha kati. Kampuni hiyo imekubali kuipa Marekani dozi milioni 100 ifikapo mwishoni mwa mwezi Juni. Uingereza, Umoja wa Ulaya na Kanada pia wameagiza, na dozi milioni 5 pia zimeagizwa kwa ajili ya kupitia programu ya COVAX kwa ajili ya kusambaza katika mataifa maskini. Matokeo ya majaribio yaliyofanywa Marekani, Afrika Kusini na Brazil yameonyesha kuwa inafaa dhidi ya matokeo mabaya ya virusi, lakini kinga kwa ujumla ilikuwa chini katika mataifa ya Afrika Kusini na Brazil kwa sababu maambukizi yamekuwa makubwa. Kuondoka kwa Uingereza kutoka Jumuiya ya Ulaya baada ya majadiliano ya miezi kadhaa kumeathiri biashara katika sekta nyingi, lakini uvuvi umeathirika zaidi. Arash Arabasadi wa VOA anaripoti kwamba baadhi ya wafanyabiashara hiyo wanahofu kuhusu maisha yao ya baadaye kutokana na marufuku ya Umoja wa Ulaya juu ya usafirishaji wa samaki gamba kutoka Uingereza. Sunday Shomari anaelezea taarifa.
Kutokana na Uingereza kujiondoa kutoka jumuiya ya Ulaya, wavuvi wa Uingereza wanasema wanapata tabu kuendelea na biashara zao.
We thought we was going to carry on after Brexit.
Tulidhani tutaendelea vyema baada ya Brexit. Tulidhani soko limepangwa na liko sawa, kumbe wamemfungia mlango mnunuzi wetu.
And they've slammed the door to my buyer's face.
Tim Hurd mwenye umri wa miaka 65 ni mvuvi wa chaza ndani ya mji wa Falmouth nchini Uingereza. Amekuwa akifanya hivi kwa miaka 50. Yeye ni sehemu ya kikundi cha wavuvi wanaojulikana kama Oysterman wa Fal, ambaye kwa vizazi vingi amekuwa akivua samaki kwa maji hayo hayo ya kusini magharibi. Lakini leo anasema biashara ya uvuvi hapa ipo katika wakati mgumu.
If I never had a bit of money in the bank and my wife wasn't working,
Ikiwa sikuwahi kuweka fedha benki na mke wangu hakuwa anafanya kazi, nadhani tungelikuwa tumetolewa kutoka nyumba yetu. Unafahamu hayo?
Maji hapa yanafahamika kwa daraja la B, yaani si masafi. Hivyo ni kumaanisha kuwa samaki lazima wasafishwe vizuri kabla ya kuliwa. Inamaanisha pia kwa sababu ya Brexit, samaki hapa hawawezi kuuzwa kwa nchi wanachama 27 wa Umoja wa Ulaya. Hiyo imepelekea Martin Larity, mmiliki wa Sailors Creek Shellfish, kudai hatua zichukuliwe.
Get a move on, sort it out,
Chukua hatua, tafuta suluhisho, pata nguvu zaidi, nenda Ulaya, tafuta suluhu. Tunataka majibu ya moja kwa moja kwa maswali ya moja kwa moja.
Tume ya Umoja wa Ulaya inasema marufuku hiyo ni kwa sababu za kiafya. Wavuvi wanasema haiwezekani. Wale kama Hurd ambao anataka kustaafu mwaka huu wanatoa wito kwa serikali kuchukua hatua za haraka kuondoa marufuku ya Umoja wa Ulaya. Mustakabali usio na hakika, anasema inamaanisha kustaafu kunaweza kusubiri. Sunday Shomari, VOA, Washington.
Burudani, tunaelekea katika jiji la Milan nchini Italia ambapo wabunifu watano mitindo kutoka Afrika wamefungua wiki ya fasheni ya Milan maarufu kama Milan Fashion Week, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kufanyika kwenye tamasha hilo la kifahari Italy. Watano hao ambao ni Fabiola Mani Rakiza kutoka Burundi, Claudia Gisele Ntasama kutoka Cameroon, Mokodu Fall kutoka Senegal na Joy Moribe kutoka Nigeria na Karim Doudi wa Cameroon. Wote walijifunza baadhi ya mambo ya fasheni wakati wakiwa Afrika, ingawa sasa wao ni raia wa Italia. Kamiti Kibayasi yuko hapa kutuarifu.
Baada ya miaka kadhaa ya kujaribu kuleta utandawazi kwenye tasnia ya fasheni nchini Italy, Hatimaye wiki hii wabunifu watano wenye asili ya Kiafrika wamefungua Milan Fashion Week katika msimu huu wa baridi. Mmoja wa waanzilishi wa programu Made in Italy, Michelle Ngomo, ametaja hatua hiyo kuwa ni muhimu sana kuelekea jamii inayotambua usawa wa kila mmoja. Michelle anasema wabunifu hao watano walipata nafasi hiyo kutokana na utaalamu wao na wala sio kwa ajili ya rangi zao.
Perché comunque se guardiamo le statistiche abbiamo tantissime
Ukitazama kwa karibu utagundua kuwa kuna watu wengi wenye asili ya Kiafrika wanaoishi Italy, na haimaanishi tu wale wanaofanya kazi za kusafisha au ulinzi, lakini kuna wale waliozaliwa hapa na kusomea hapa na kwa hivyo wana hulka ya Kitaliano. Nafikiri ni wakati wa kuionyesha jamii vitu vya Kiafrika vilivyotengenezwa Italy.
Kwa baadhi ya wabunifu hawa kupata nafasi ya kufungua Milan Fashion Week ni kama ndoto iliyokamilika, kwani kwa kawaida wabunifu wa mitindo au designers wengi wao wanaopata nafasi hizi sio wenye asili ya Kiafrika.
Secondo me è il rinascimento.
Huu ni mwanzo mpya, ni mwamko mpya hapa Italy ambao hautambui rangi.
Quindi significa che l'Italia rinasce
Sote tu kitu kimoja, na hiyo ndiyo sababu kubwa ya tamasha hili.
senza colore.
Claudia Giselle Nsama mwenye umri wa miaka 29 kutoka Cameroon anasema ni nafasi ya kipekee kuionyesha dunia vipaji walivyonavyo watu wa Afrika katika ubunifu wa mavazi.
Anche noi abbiamo
Tuna haki ya kuonyesha fasheni za Kiafrika pamoja na ubunifu wetu. Hii ni nafasi yetu vijana ya kuonyesha tulichonacho pamoja na talanta ya watu waliotokea mataifa ya kigeni.
Ngomo alikuwa mmoja wa waanzilishi wa maonyesho ya mwaka uliopita akishirikiana na wanafasheni wengine kama vile Edward Buchanan na Stella Jean, ambaye ndiye pekee mtu mweusi kwenye idara ya kitaifa ya fasheni ya Italy tangu mwaka 2016.
dietro alla sfilata, perché forse per il pubblico l'avvento è vedere questi designer afrodiscendenti presenti nel calendario della moda, ma non è quello lo scopo del progetto.
Huenda baadhi wanaona tamasha hili huwa lina lengo la kutoa nafasi kwa wanafasheni kutoka Afrika, lakini hilo sio lengo la mradi huu.
Lo scopo del progetto è veramente creare un percorso per ognuno di loro, per dare loro la possibilità di avere le
Lengo ni kuwapa nafasi na kuanza safari zao kuelekea usawa kwenye jukwaa la fasheni la Italy.
Katika siku zilizopita, ubunifu kutoka kwa wanamitindo weusi ulionyeshwa kwenye tamasha la fasheni la Afro Fashion Week ambalo lilianzia mjini Milan mwaka 2016, lakini huu ni mwanzo mpya. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Barabara kabisa. Habari za burudani zinakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe na kusitwe pamoja tena kesho katika matangazo ya Duniani Leo. Kesho Idi Ligongo atakuwa anatuletea taarifa za michezo katika sehemu yetu ya pili. Kwa wale michezo, wapenzi wa michezo, basi kaeni tayari kuweza kujipatia yale yatakayojitokeza. Shukrani sana.